Karibu tena katika sizoni yetu ya chimpanzee episodi ya pili. Je, sokwe mtu nao wana tamaduni kama ilivyo kwa binadamu? Hili ni swali wanaojiuliza watu wengi. Ungana nasi katika episodi hii ili kufahamu zaidi. Mwandaaji wa simulizi hii ni Mtani Simoni na mimi ni Joctan. Utamaduni ni jinsi mnyama akiwemo binadamu anavyokabiliana na maisha katika mazingira yake. Hii hujumuisha ujuzi, imani, sanaa, maadili, sheria na desturi. Huenda tunafikiri kwamba utamaduni ni kwa binadamu pekee, lakini wanyama pia wanaweza kuwa na tamaduni zao. Baadhi ya viumbe wameweza kujifunza mambo mapya na kurithisha kizazi hadi kizazi. Sokwe katika maeneo mengi wametambua mbinu ngumu na nzito za kutumia nyenzo kutafuta chakula pamoja na maji, na mbinu hizi huwafunza watoto wao kijamii. Watafiti katika taasisi ya utafiti wa wanyama nchini Ujerumani wamegundua kupungua kwa 88% ya tabia za sokwe kutokana na athari za binadamu barani Afrika ukilinganisha na maeneo yaliyo na idadi ndogo ya binadamu. Miongoni mwa tabia hizo ni kama kuvunja kokwa. Mnamo mwaka 2012, watafiti katika taasisi ya Max Planck waligundua namna sokwe walivyoweza kutumia mawe kuvunja kokwa za njugu, na hii ilionyesha kuwa sokwe wana uwezo sawa na sisi katika tamaduni. Tabia nyingine ni kuchimba ardhi kutafuta asali. Katika mbuga ya kitaifa ya Loango nchini Gabon, sokwe wameweza kuonekana wakitumia nyenzo tofauti tofauti kukusanya asali. Wanasayansi walifurahishwa na namna sokwe hao walivyoweza kutafuta na kuchunguza mizinga ya asali iliyopo chini ya ardhi ambayo si rahisi kuiona. Usikose episodi ya 3 kufahamu, je, sokwe mtu wanakula nyama kama binadamu? Subscribe ili uwe wa kwanza kupata episodi zetu. Asante.